Mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Israel alfajiri ya kuamkia Jumamosi hii yaliyolenga vituo vya kijeshi magharibi na kusini magharibi mwa Tehran yamesababisha vifo vya wanajeshi wawili wa Iran kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya Iran IRNA. Jeshi la Iran lilithibitisha kuwa wanajeshi hao walitoa maisha yao kwa kulinda usalama wa Iran walipokuwa wakikabiliana na kile walichokiita makombora kutoka kwa utawala wa kihalifu wa Kizayuni. Wizara ya mambo ya nje ya Iran ililaani mashambulizi hayo ikiyaita ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa na ikasisitiza haki ya Iran ya kujilinda, ikiahidi kutumia rasilimali zote kulinda usalama wa taifa. Kundi la Hamas ambalo linaungwa mkono na Iran na lina ushawishi mkubwa wa kisiasa na kijeshi huko Gaza liliungana katika kulaani hatua ya Israel likiita ukiukaji wa wazi wa uhuru wa Iran. Katika tamko, Hamas ilisisitiza kuthamini msaada wa Iran kwa ajili ya harakati za Wapalestina, ikiipongeza Iran kwa kufanikiwa kudhoofisha athari za mashambulizi hayo ya Israel. Wakati huo huo, katika mkutano na waandishi wa habari huko Samoa, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alishauri Iran kutojibu mashambulizi hayo. Vilevile, Pentagon ya Marekani ilithibitisha kuwa Rais Joe Biden na makamu wa Rais Kamala Harris walipatiwa taarifa kuhusu mashambulizi hayo, ikisema kuwa wakati Marekani ilijulishwa mipango ya Israel, haikushiriki katika mashambulizi hayo. Milipuko pia iliripotiwa nchini Syria, ingawa jeshi la Israel halijatoa taarifa kuhusu matukio hayo. Ukosoaji kutoka ndani ya Israel ulifuata mashambulizi hayo, ambapo kiongozi wa upinzani wa Israel Yair Lapid aliishauri IDF ilenge maeneo zaidi nchini Iran. Kwa mujibu wa Lapid, Israel ilipaswa kujumuisha shabaha za kiuchumi na kimkakati ili kuweka gharama kubwa zaidi na kuonesha nguvu na uwezo wa jeshi la Israel. Lapid alisema kuwa Iran ndio kichwa cha mhimili wa uovu na inapaswa kubeba matokeo ya vitendo vyake. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.